Nimeona ndugu yangu, rafiki yangu Mwijaku jana amefanya kitu kikubwa sana. Kwanza nampongeza kwa kile ambacho amekifanya. Kabla sijaelezea mengine, lakini kwanza nampongeza kwa kuweza kusimamisha nchi. Nchi imesimama, amezindua nyumba, amefanya yote aliyoyafanya. Kwanza hongera kwa ile. Cha pili, nimefurahishwa na namna ambavyo amewakomesha. Kulikuwa na watu wana midomo mingi pa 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 pa, wanazungumzia nyumba ambazo ni za chini. Kwa kwanza Peter Msechu amekuwa akitutesa na nyumba yake ya chini. Tulikuwa tunamwambia hii nyumba uliojenga sisi tutaitumia kuweka vifaa vya ufundi wakati tunajenga magorofa yetu. Umeelewa vizuri? Nadhani anaanza kuona magorofa na nataka nikuambie kitu kimoja. Gorofa ni gorofa tu. Japo kweli gorofa la Mwijaku ni lembamba sana, kuna sehemu kwenye corridor lazima upite umenanili unajibana hivi. Yaani sijawahi kuona ile, kwa mara ya kwanza nimeshuhudia gorofa modo. Ile ni modo. Umeelewa vizuri? Leo nimeshuhudia hii ya Mwijaku ni modo ambayo sijawahi kuiona. Au sio bwana? Na juu kule nataka nimwambie Mwijaku, ile sio swimming pool, kile ni kisima. Kajenga kisima, anasema ni swimming pool. Nadhani wote mnajua swimming pool jinsi inavyokuwa, uwaga inakuwa unaanza na level ya level fupi, na kila unavyozidi kwenda unazidi kuingia kwenye deep, au sio bwana? Lakini ile imekaa hivi ni kama kisima ambacho kiuhalisia uwaga tunatumia kupondea chokaa na nini kwa ajili ya kuweza kusikimia kwenye nyumba zetu kubwa. So kiuhalisia pale hakuna nyumba. Na kingine anaongea sana, kwa nini hamumuulizi kuhusu hati ya nyumba? Kwa nini hamuulizi? Yaani waandishi wa habari mmerudikana pale, mmepewa posho, badala muulize maswali bana, sasa kweli tumeona nyumba na kila kitu, hati iko wapi? Hati inasoma jina la nani? Umeelewa vizuri? Tunampongeza hata kama ni mkopo ni nini, atalipa kidogo kidogo, wala hiyo haina shida yoyote. Na hati haina jina lake. Muulizeni yale magari, zile kadi zipo zote zimewekwa bondimani, maana wote huenda kuweka hapo kununua simenti ya matofali na kila kitu. So kuna siku marejesho ya Kigoma nadhani mtashuhudia benki inachukua nyumba zake. So that is, na mimi sitaki kuonekana kama namuonea wivu na kila kitu. Kwanza nampongeza kwa sababu kwenye upande wa machawa ameonyesha chawa ambao experience ya juu, na yeye ananijua mimi kwamba ni nini kinachokuja mbele yake. Mwezi wa 9 nitawaita mje mshuhudie nyumba ya mtu ambaye ana akili timamu. So ile gorofa modo, umeelewa, gorofa nyembamba. Yeye mwenyewe bafu, mimi kuna muda nilimuuliza, hili ni bafu la mtu ambaye amejenga gorofa au ni bafu la kwenye treni? Maana yake yani bafu kajibana na yeye unajua Mwijaku yeye mwenyewe ana hips kubwa. Utaendaje kuoga huko? Utapitaje? Na ukimpeleka kama meneja wangu wa Album Mega Store hapa ambaye Mungu amemjalia mashallah, haenei mle. Umeelewa bana? So all in all tunasema congratulations, lakini nyumba sio ya kwake.
Nyumba sio
Ya kwake. Nyie nendeni mwambieni awaoneshe hati ya nyumba.
Baba Levo, Baba Levo, hapo hapo kwenye nyumba sio ya kwake, unatuaminisha vipi kwamba nyumba sio ya kwake?
Yeah. Mwambieni
Tunafahamu mmiliki halali.
awaoneshe hati ya nyumba. Hati ndio inakuonesha umiliki ulionao, kama hii mali ni ya kwako au sio ya kwako. Aoneshe hati ya nyumba. Cha pili, ile nyumba naijua bei yake yote tangu anaanza kutengeneza, kutafuta mirunda na kila kitu, anaenda kukopa hela na vitu vingine na anasaidiana na mke wake. Zaidi mke wake ndo kaingia front zaidi kwenye namna ambavyo kwenye kutafuta mikopo mbalimbali kuweza kufanya lile lifanikiwe. Ile nyumba total price ndo gorofa la bei rahisi kuliko gorofa lolote Dar es Salaam. Umeelewa vizuri? Price yake total ile gorofa ni milioni 123. Sasa ameenda kusema bilioni 1.3. Kila ukimwambia hebu tuchambulie hiyo B.3 ni kwenye nini, hawezi kusema. Lakini congratulations, umewakomesha, umemkomesha Peter Msechu na umemkomesha Aristotle ambaye kiuhalisia ni kama anafuga panya. Maana yake ameenda kujenga kachumba na sebule huku mbele, kaacha liwazi likubwa ni kama sehemu kama nani nyumba ya sungura. So hawa wote ni nyumba za chini, tutawakomesha. Tajiri anajenga nyumba ya juu, anakaa juu. Akitaka kujisaidia anajisaidia juu, anawashushieni chini huko. Manya au so bana. So congratulations Mwemba Mwijaku, na tukutane mimi na Mwijaku kwenye kuhamasisha timu ya taifa ya Tanzania, Watanzania waweze kuichangia. Kama kuna mtu ana swali lingine hapo aulize.
Baba Levo, na nataka
Naam.
Naamini yote mna majukumu mengine tofauti tofauti. So tunataka tukaanza Riki.
Yes.
We can start?
Yes.
Ah.
Tayari?
Mama.
Haya, good afternoon guys. Tumeshukuru sana wanahabari kwa wakati wenyu kuja hapa Urban Mega Store. Tunafurahia sana kujeni kwenyu hapa. La kwanza ni kushukuru, sorry, can we start again?
Ah, mama ingia mama.
Kushukuru wateja wetu for the continued support they have given us for the last year. We are happy, we are pleased, and we won't let you down. And again, 2024 tuko na mambo mengi mazuri. We expect four very major pillars we want to give to our customer, and that is one, competitive prices, and then number two, variety. We want our customer to experience variety of products from this store. Third thing and the best thing, it's about the quality that we do offer for our products. And again, another last thing, we want our customer to have a shopping experience when they visit Urban Mega Store. Last but not least, today we are here again. The reason why we are here is because of this one gentleman. We've worked with him, we've had a wonderful working experience with him. And again, we are renewing his contract because he understands our vision and we believe he's the vision carrier for Urban Mega Store. Therefore, hatukuwa na changamoto kuchagua mwingine because we felt we have found the perfect match for Urban Mega Store. So let me introduce to you our newest brand ambassador 2024 again, Mr. Levocatus, aka Baba Levo. Karibu sana.
Asante sana. Ni lugha tupu mama amemwaga, eh?
Shukran.
Umeamua kumwaga ung'enge.
Karibu sana utubia.
Asante, asante. Kwa wale ambao hawajaelewa Kiingereza, na ni kwamba tulifanya mkataba wa majaribio kati yangu mimi na Urban Mega Store, mkataba wa miezi 6. Wakasema wataniangalia kuona namna ambavyo nafanya kazi, na kama wataridhishwa na namna ambavyo nafanya kazi, basi tutarenew mkataba na kuweza kunipa mkataba mkubwa. Na nimejitahidi sana kuhakikisha na uvuka huo mtihani wa kufanya kazi na Urban Mega Store, kutangaza bidhaa zao ambazo ni bora, kuhakikisha kila kitu ambacho ni original kinachouzwa hapa Urban Mega Store kinawafikia Watanzania na wale ambao wanatoka nje ya nchi ya Tanzania. Na jana nilipigiwa simu na mkurugenzi akiwa pamoja na manager, general manager wa Urban Mega Store, ambao kama watu ambao leo ndo naisikia Urban Mega Store, kazi pekee ya Urban Mega Store ni kuuza vifaa vya kielektroniki original. Maana kuna kuuza vifaa vya kielektroniki vyovyote ambavyo ingine laptop mbovu na vitu kama hivyo, na maduka yanayouza vifaa vya kielektroniki original, ndo kazi pekee inayofanywa na Urban Mega Store. So jana walinipigia simu akasema, Baba Levo, agreement yako imeisha na tumeona uwezo wako uliofanya, na sasa tunataka tukupe mkataba mkubwa wa miaka 3. So mimi miaka 3 naiogopa, lakini hela nazitaka kwa sababu kuna midomo mingi sana huko mtaani ya vijana ambao wanafanya vitu vya uongo uongo, ujanja ujanja na nini, wanajenga jenga vitu vya tutaviongea baadaye, au sio bwana? So we need money, tunahitaji fedha, lakini pia naona ni mtihani mkubwa kuweza kuitumikia Urban Mega Store kwa miaka 3 mbeleni. So I'm so happy mama, nimefurahi kwanza kwa Urban Mega Store kufurahia kile ambacho nimekifanya kwa muda wote wa miezi 6.
Shukran sana. Thank you.
Lakini second kwa kuona sasa tunaweza tukaendelea tena kufanya kazi, na tatu, namna ambavyo nimeweka masharti mapya pia kwenye mkataba mpya, kwa namna ambavyo nimetaka niongezewe maslahi yangu na vitu kama hivyo, na mkaagree kwamba mtaongeza maslahi yangu yawe mapana zaidi. So I'm so happy na naamini sasa nitakuwa na amani na nitaifanya kazi kwa amani zaidi na kwa furaha, kwa sababu nakuwa na sehemu ambapo nina uhakika kwa miaka 3 patanilipa mshahara, patanilipa riziki yangu ambayo nitakutumia mimi na watoto wangu.